Hata kwenye achana na hizi kwenye biashara, tuende kwenye taasisi za dini. Unajua taasisi za dini ukienda kwa mfano Dar es Salaam, wanalipa sio chini ya milioni labda 10 kwa wiki, kwa mwezi. Unafanya mahubiri yako tu. Lakini hapa hongera sana kwa sababu hapo wanafanya mpaka bure. Lakini ili kiwaume, ili waendelee kufanya vizuri, itakiwa wachangie kidogo ili wafanye vizuri zaidi na wao. Ili wakati mwingine na wao wanajifanyia assessment. Pamoja na kwamba nimejitahidi sana hapa, impact yangu ni ipi? Changamoto iko wapi? Kama ni kufunga akafunge tena upya, muulize Roho Mtakatifu. Naambieni ukweli. Kwa sababu nategemea mimi nikiingia kwenye media kama leo kipindi hiki, ninaambiwa kwa mfano Green FM kila Jumapili nataka mrushe ibada yangu live. Mrushe ibada yangu live. Shilingi ngapi? Just 1 hour. Watarusha pale, niko pale na wanarusha pale. Italeta mara ya kwanza haiwezekani sina nini. Mara ya pili wataanza kutafuta kanisa liko wapi. Kwa sababu Mungu unayemtumikia ni Mungu wa ishara na maajabu, sio Mungu bubu. Kabisa, lazima tuseme hicho kitu. Lazima useme kama watu tu kule walikuwa wanamfuata mpaka Galilaya, wanamfuata, wanavuka mpaka bahari, wanavuka, wanavuka, wanamtafuta. Mpaka anaambia hivi, ninyi mnayemtafuta mnanitafuta kwa sababu ya ishara zangu au kwa sababu kwa mlishiba mikate ile?
Njaa. Njaa.
Kwa hiyo kunapokuwa na impact inaleta raha sana. Mijini, nenda Dar es Salaam, nenda Mwanza, nenda kwenye miji yote, hata hapa Mbeya. Redio zinatumika sana. Redio zinatumika sana kuhabarisha watu kuhusu wokovu na watu wanawafuata sana. Sasa taasisi za dini hapa wangekuwa wananyang'anyana, mimi hapa ningekuwa najua. Tena kwa gharama hizi nilizoziona hizi, walitakiwa wananyang'anyana. Leo mtaiona kama haina maana, lakini baada ya muda mtaitafuta Green FM. Baada ya muda mtaitafuta. Tutaitafuta. Sasa pale sasa imeshakuwa hot cake. Na wao sasa muda ambao unautafuta wao tayari ushakuwa engaged kwa muda mrefu. Ni bora kuendelea nao hata kama unasuasua, endelea nao. Unalipa kidogo, unalipa kidogo, lipa, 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 lakini ndio mambo yanakwenda. Ukiona mwenzako anapiga Jumapili, wewe fanya, wewe utakuwa na ibada ya Jumatano. Fanya, watu watakusikiliza tu. Labda wewe kama ilivyokuwa anasema msaidizi wa askofu, labda Roho Mtakatifu asiwemo ndani ya maongezi ambayo unaongea kwenye ibada. Lakini kama yumo, unajua kuna wengine wanatoka tu kwenye ugali anaingia kwenye hatari. Anapiga. Kwani mpinga Kristo hawapo? Si wako wengi? Wana Roho Mtakatifu wale. Lakini kuna wengine wamejiita, kuna wengine wameitwa. Hapo tutawajua sasa. Lakini Green FM ipo. Sio kwamba lakini ndio naipigia chapuo kidogo.
Ni kweli.
Tuitumieni.
Asante sana.
Tuitumieni. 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 Watu wanapona tu kwa kusikiliza redio, wanapona. Anaamka kitandani. Anapona kabisa. Anaamka kitandani. Mtu ameombewa kupitia redio tu amesikiliza.